Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Kwa nchini Nigeria kuna huyu msanii anaitwa Buju anakuja vizuri sana kwenye game kutokana na kwamba market tayari imekwisha kumzingatia, na si tu kwa Nigeria, ameanza kufanya vizuri sana kwenye mataifa mbalimbali hapa Afrika ikiwemo nchini Tanzania kwa baadhi ya kazi zake kupenetrate in. Kwa sasa amekuwa gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho kilimtokea ama alikifanya siku ya jana kuzozana na maaskari huko nchini Nigeria katika eneo liitwalo Ikeja, Lagos, na video hii alirekodiwa bila kujijua na mafans ambao walimfahamu ya kuwa ni Buju ambaye anazozana na maafisa usalama kwa nchini Nigeria, ambapo walimwomba kusimama. Kwenye maelezo ambayo yeye baadaye alikuja kufunguka upande wa Twitter kupitia tweets ambazo alizifuta kama sehemu ya kujitetea kutokana na kwamba video ambayo inamuonesha akizozana na maafisa usalama, kuna sehemu alionekana akimtemea mate mmoja kati ya askari, na kwa gumzo kubwa sana kwa mashabiki kwa hiki kitendo. Lakini yeye mwenyewe kwenye maelezo yake anasema kuwa aliwaruhusu maaskari hao kuingia kwenye gari yake, kuna ukaguzi ambao walikuwa wanaufanya, lakini anasema kwamba walikuwa wakimpiga vibao, kumtukana na kutumia maneno makali, lakini pia mpaka kumvutavuta mpaka kuichana shati yake, na haya ni mambo ambayo hakupendezwa nayo, na hivyo kuchukua reaction yeye pia kuwajibu, ikiwemo kumtemea mate mmoja kati ya maaskari ambao walikuwa wakimzonga na kusema kwamba alijisikia poa sana kufanya hivyo kutokana na kwamba alikuwa na hasira. Baada ya kujitetea kupitia Twitter kwa kusema mambo hayo, baadaye tweets hizo zote alizifuta, lakini kwa sasa tayari mmoja kati ya viongozi wa juu kutokea Lagos State Police Command aitwaye Benjamin Hundeyin ameweza kufunguka ama kutolea ufafanuzi juu ya kile ambacho alikifanya Buju kuzozana na maaskari, lakini pia mpaka kuwatemea mate na kusababisha jam kwenye barabara ya Ikeja huko Lagos, ya kuwa huenda msanii huyo akakutwa na mabaya, hasa kwa kuwekewa vizuizi kutokana na kutokuheshimu maaskari kwa kile ambacho walikuwa kikifanya, na haikuwekwa wazi ni nini ambacho walikuwa wanakifanya, ni ukaguzi gani ambao ulipelekea maskari hao kuweza kumzuia msanii huyo, lakini pia nguvu ambayo alitumia. Je, alikataa kuonesha ushirikiano? Na hata baadhi ya watu wamehoji ni kwa nini kama alifanya kosa hilo kuzozana na maskari mpaka kuwatemea mate, kwa nini hawakumkamata na kumwacha kwenda tu mpaka sasa kuja kusema kwamba watakuja kumwekea vizuizi? Tazama video hii kwa hiki ambacho alikifanya msanii Buju na kisha shusha komenti yako. Hii hapa ni SNS Management.